Inawezekana kuna maswali mengi unakuwa unajiuliza. Una mwanaume na yule mwanaume anakwambia anakupenda sana. Wewe ni mwanamke ambaye unaambiwa na mwanaume kwamba my dear, nakupenda sana, lakini kumbe kadri anavyotamka lile neno kwamba anakupenda sana, huwezi ukajua ndani ya moyo wa mtu kwamba je, anawaza kweli anakupenda, na je, hilo neno analotamka anakupenda kweli analimaanisha? Kwa inakuwepo sintofahamu kuweza kujua kweli uhalisia wa neno nakupenda kama linatoka kweli au ni la kinafiki. Anakuambia kweli anakupenda na ni kweli kabisa anakupenda, au anakuzuga tu apate jambo lolote analohitaji kwenye maisha yako, alafu baadaye akukimbia akuache. Kwa hiyo kuna ishara, kuna mbinu au kuna mambo ambayo ukiangalia ukayafanyia tathmini wewe kama mwanamke utaweza kujua kwamba yes, this man really loves me. Huyu mwanaume ananipenda, anamaanisha na kweli it's okay. Uangalie nini? Kwa hiyo darasa la leo tunaanza kuangalia kwamba mwanaume anapokuambia kwamba nakupenda, kumbe hamaanishi au anakudanganya, utaona ishara hizi na hizi zitakupa mwanga wa kujua kweli huyu ni fake. Ishara ya kwanza kabisa ambayo utaiona kama mwanamume anakudanganya, anakwambia anakupenda, kumbe hakupendi, unashangaa atakwepesha macho yake tu pale anapokuambia neno nakupenda au anapokuwa akiongea na wewe au akikwambia jambo lolote. Mwanaume yule ambaye hataki kuangalia usoni mnapokuwa mnaongea, hataki, na hata kama akikwambia nakupenda, lakini hana ile eye contact, hawezi akakuangalia vizuri, hawezi akamaanisha kwa kuangalia usoni. Hii inamaanisha kwamba anachokizungumza ni uongo 100%. Lakini indicator ya pili au ishara ya pili ambayo utaona kwamba mwanaume huyu hakika ananidanganya, anasema tu kwa sababu anahitaji kitu, ni kwamba unashangaa atakwambia tu pale kabla hajakuomba kitu ndo anapokuambia neno nakupenda. Lakini akishapata kile kitu anachokihitaji, hilo neno sahau kulipata. Utamshangaa yule yule mwanaume anakwambia oh, nakupenda, sijui nini, I love you, I love you. Lakini baada ya tu kumaliza kile kitu anachokihitaji, either ilikuwa ni tendo anahitaji au ilikuwa ni jambo fulani analihitaji umsaidie, basi baada ya kupata tu kile kitu unashangaa hakufikiri kabisa na hawezi akakwambia tena hilo neno nakupenda. Lakini ishara ya tatu ambayo utajua kwamba mwanaume huyu hakika hanipendi ila anazuga ni kwamba unashangaa ishara za lugha zake za kimwili hazimaanishi. Unashangaa sawa anatamka neno I love you my dear, lakini ishara za mwili, jinsi anavyo react, jinsi anavyoweka tabasamu, jinsi anavyofanya mambo yake, inaonyesha hata 100% kabisa huyu hajavutiwa na mimi, huyu hanipendi, ila anasema tu basi kwa sababu anataka ajipitishe tu kwangu. Lakini jambo la nne ambalo nakushauri uangalie kwa mwanaume ambaye amekwambia anakupenda, hebu angalia, je, bado ana mvuto na wewe baada ya tendo la ndoa? Kwa sababu mwanaume kama hakupendi ila anajipitisha kuonesha kwamba anakupenda, ni pale tu mkishamaliza tendo la ndoa kuisha maneno, unashangaa atakuchukia, au muda mwingine atafanya action ambayo hata sio nzuri. Muda mwingine utashangaa hata ana uwezo wa kutreat different. Yani kabla ya tendo alikuwa anakutreat vizuri, lakini baada ya tendo unashangaa action atakayochukua. Muda mwingine anaweza akuache. Ushawahi kujiuliza kwa nini wanawake wengi huwa wanaachwa njia panda, hususan baada ya kuruhusu wanaume fulani waingie nao kwenye mahusiano wakawatumia, halafu unashangaa anamwacha tu njia panda? What is going on? Kumbe yule mwanaume alikuwa hampendi mwanamke yule, ila kuna haja fulani alikuwa anahitaji. Baada ya kutimiza haja yake, basi anaamua akimbie. Lakini jambo la tano ambalo nakushauri, angalia kama mwanaume amekwambia anakupenda na kweli hamaanishi, utaona nini? Unashangaa havutiwi na wewe kabisa. Unashangaa hawezi akaongea na wewe, hawezi akapanga mipango yako ya mbeleni akiwa na wewe. Unashangaa aliwahi kusema tu kwenye message kwamba I love you, lakini hilo hutolipata tena. Lakini pia unashangaa deep down anakuwa ana hesitate, Anajizuia sana kuwa karibu na wewe zaidi. Hichi kitu kitaonyesha ishara kwamba huyu mwanaume ni fake. Huyu mwanaume hanipendi, japo anajifanya kujipitisha, ananiambia oh, I love you, I love you, lakini still in real sense hicho kitu hamaanishi, ila kuna jambo fulani analihitaji kutoka kwangu. Napenda sana usiwe ni mwepesi tu wa kukubali kirahisi. Wewe kama mwanamke uje utumiwe na mwanaume kwa kukudanganya kwamba anakupenda, alafu mwisho akuache. Inawezekana sawa una maumivu ya mapenzi kwamba huwa haumpati mpenzi au umemisi kuwa na mpenzi, basi kwa sababu ya kumisi unasema kwa sababu huyu ameshasema I love you, I love you, basi itakuwa okay, itakuwa. Lakini kumbe anatengeneza mazingira ya kuja kuharibia maisha yako. Kuwa makini na wanaume, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wanaosema I love you, I love you, unakuta ni deep down hawafanyi hivyo, ila kwa muonekano wa nje nje wanaonesha kwamba wanakupenda. Na hii ndo kanuni na simple way to discover how deep love the man loves you. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itafanya mahusiano yako yasiwe na mashaka. Na wewe kama ni mwanamke, maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na hautosumbuliwa tena na wanaume wanaotaka wakuchezee alafu wakuache nje ya panda. Asante sana.